Hi, kwa majina naitwa Doris Sofia Katana kutoka Tunaweza PWD-CBO. Na mimi ni intern hapa na tumekuwa na hii intern for 6 months ambayo ilikuwa intern ya digital, Ajira Digital with partnership with Tunaweza. Na nimejifunza mambo mengi kwa kweli, kwa sababu nilipokuja hapa nilikuwa sijui mambo mengi kuhusu digital, mambo na digital, lakini nimejifunza mambo mengi. La kwanza nimejifunza kuhusu mambo na data entry, kwa sababu nilikuwa najua kweli kuweka data, lakini sikuwa najua kuweka data katika mtandao. Na pia nimejifunza mambo na virtual assistance, pia nimejifunza mambo na digital communication. Yeah. So na mengi tu mengi yenye nimejifunza. Na lengine pia nashukuru Tunaweza imeniwezesha kuwa very confident. Pia imeniwezesha katika mambo mengi, kwa sababu kama mlemavu usipojua mambo mengi kuhusu mambo na mitandao, na sasa ulimwengu uko katika mitandao, basi utapata shida. Now I can work at home kupitia mtandao, na pia siwezi enda tena barabarani kuomba, sababu the amount yenye nilikuwa nikipata pia nilikuwa nikisave, so pia naweza kufanya biashara zangu saa hii kupitia mitandao na nikawa very comfortable. Na pia shukran kwa Madam Lucy, Madam Charity na Madam Rizi kwa kunipea nafasi hii. Na pia in case of any chance, naomba pia mtusaidie tena katika kupata another partnership ili tukaweze kuendelea katika kuwasaidia walemavu wengine kujitambua na kujijua. Asanteni.
Mimi naitwa Hassan Madena. Tunashukuru kwa Tunaweza na Ajira Digital kwa ujumla, na tunashukuru kwa sababu wametufundisha mambo mengi as a virtual assistants. Tumejifundisha mambo na digital, mambo na content creation, masuala na kutengeneza video content na audios, yote tumejifundisha na tunashukuru kwa sababu tumejifunza mambo mengi katika maisha yetu, na tunashukuru Madam Riz, Madam Charity, Madam Lucy kwa kutupa hii nafasi ya kujifundisha katika hii shirika la Tunaweza, na tunashukuru kwa mambo yote ambao wametufundisha hali ya maisha, ambao sasa hii ile pesa ambayo tumepokea hapa tumejiwekea, ambao tunaweza kwenda kufanyia biashara zetu sisi wenyewe ili tukajiendeleza katika maisha yetu. Tunashukuru sana kwa sababu tumejifundisha mambo mengi ambayo kupitia Ajira hatungeweza kufikia hapa mahali tulipo, na tunashukuru sana kwa sababu mmetusaidia na pia tutajisaidia katika maisha yetu. Tunaomba Ajira Digital ili wazidi kupatana na Tunaweza ili wenzetu nao zaidi wapate mafunzo kama vile sisi ambavyo tumepata. Tunashukuru sana na nazidi huu mradi uzidi kuendelea na mpe nafasi pia Tunaweza ili wazidi kuendelea. Asanteni.
Hello everyone, I'm Zera Ako from Tunaweza in partnership with Ajira, and I'm happy to be here with Ajira people because they make me to smile every month. And they teach me a lot of things like digital marketing through online things. I can use my phone to get money. That is through Ajira. And through Tunaweza, I've learned a lot, like making paper beads, using a bottle to make flowers. So many people think that those who are disabled cannot make it in their life, but we can make it when we have a chance and when we have given something to do. I really appreciate the work of Madam Lucy and Charity together with the Riz, because we are family here. They make us very happy. We do work together. We communicate well at work. There's nothing wrong. If somebody has a problem, We just discuss here, and I'm happy, I'm very happy, I'm much happy with the Ajira people because they, through Tunaweza, is make me know Ajira. Without Tunaweza, I cannot know Ajira, but I'm happy to be here because I'm intern here in Tunaweza. May God bless them all, and may God bless our mom, Lucy, Charity, and Reese. They be blessed.
Kwa majina naitwa Alex Otieno Anam, na miaka 28 na nina familia. Kwanza ningependa kushukuru shirika la Ajira kwa kutuwezesha, kwa kutupatia hii fursa hapa Tunaweza. Ningependa kuwashukuru sana kwa haya mafunzo tumeweza kupata hapa kwa miezi 6 hadi wakati wa sasa tunaweza kumalizia. Ningependa pia kurejesha shukrani sana kwenu watu wa Ajira kwa haya mafunzo nimeweza kupata hapa. Kwa sasa nimehikimu upande wa dijitali, naweza kuuza bidhaa zangu kwenye mitandao ambao ni madera, peanut butter, ili kufikishia maclient wangu waweze kupata product zangu. Nimeshukuru sana, nimeweza kubadilika kwa kipindi nimeweza kuwa hapa Tunaweza, nimeweza kubadilika sana, si kama nilivyoingia hapa. Nimeweza kuwashukuru sana Tunaweza, wameweza kunilea, wamenikuza kama mtoto wao. Nimependa kushukuru sana Madam Charity, Madam Lucy na Mama Riz kwa muda huu nimeweza kuwa nao hapa. Kwa hiyo miezi 6 hadi sasa imefika tamati. Tunaweza ni shirika nzuri sana la walemavu, imeweza kusaidia watu wanaoishi na ulemavu kwa njia moja ama nyingine. Wameweza kuempower vijana pamoja na jinsia ya kike na kiume, wameweza kuempower, kuwashika mikono kwa kupatia ujuzi na elimu. Kulingana na mimi, ujuzi nimeweza kupata hapa, mimi ni kama sales and marketer, ninafanya mambo ya mitandao, mimi ni blogger pia. Nashukuru Tunaweza wameweza kunisaidia hadi hapa mahali nilipo. Ninaweza kufanya mambo yangu mawili matatu kwenye mitandao nikaweza kupata pesa. Kitu chengine ningependa kushukuru Ajira, hii mradi wasisimamishe, wazidi kusaidia watu wanaoishi na ulemavu, wazidi wakipata opportunities zingine pia waweze kutuhusisha sisi kama vijana pamoja na wazee pia waweze kutuhusisha ili tuweze kujikimu kimaisha na tujiendeleze, tuweze kusaidia familia zetu na pamoja na jamii zingine. Mimi kitu chengine pia ningependa kushukuru Tunaweza ni kuwa kwa hii muda nimeweza kuwa hapa, tumetengeneza uhusiano mzuri na wao pamoja na wanafunzi wenzangu nimekuwa nao katika haya mafunzo haya kama intern. Kwa sasa ninapoenda kumalizia hii muda nimeweza kuwa nao, nimeweza kujifunza mambo mengi sana. Kando na hiyo sales and marketing, nimeweza kujifunza mambo na biashara, naweza fanya biashara, naweza inua biashara yangu na hadi naweza kujikimu kimaisha. Ningependa sana kuwashukuru sana Tunaweza na Ajira Digital kwa muda huu wameweza kuwa nami hapa. Asanteni.
Kwa majina naitwa Nancy kutoka Tunaweza. Kitu cha kwanza nashukuru watu wa Ajira Digital mahali penye wamenitoa kuanzia mwezi wa 7 mpaka Disemba. Kwa hii miezi 6 yenye tumekaa nao, nimejifundisha mambo mengi sana, mambo ya digital marketing, mahali penye nilikuwa sijui mambo ya laptop, sijui mambo ya sales. Saa hii watu wa Ajira nawapongeza sana, mpaka nimejua mambo ya kutuma vitu kwa mitandao, na saa hii naweza kufanya, naweza tengeneza vitu vyangu na nitume kwa mitandao kama nchi tofauti tofauti. Na nashukuru sana Madam Lucy, Madam Charity na Madam Liz mahali penye wamenitoa. Tumekaa nao hii miezi yote mpaka hii tamati. Tunataka kwenda nyumbani. Mungu uwalinde. Muda huu naweza uza vitu kama madera, naweza tengeneza creation yangu, naweza decorate vitu vyangu na nitume kwa mitandao. Na sasa hii naweza jisimamia kwa mambo mengi kama kujinunulia chakula, naweza tengeneza vitu na niuze kwa bei, kwa pesa zangu. Nilikuwa sijui kutengeneza vitu kama kutengeneza, kutype kwa laptop, kutengeneza jina Word na Access. Sasa hii watu wa Ajira, Mungu awabariki na Na nawaombea sana mzidi kuchukua watu wengine, na nimejifundisha mambo mengi sana.
Habari zenu, kwa majina mi naitwa Priska Mwaka Mtwana. Ningependa kushukuru shirika la Tunaweza kwa kutuunganisha na watu wa Ajira. Ajira imenisaidia sana mahali pakubwa. Nilikuwa sijui mambo na laptop, lakini Ajira imenifunza mambo mengi sana. Saa hii nimejifunza kufanya marketing, kufanya biashara kupitia mtandao, TikTok, Instagram, X na hata Facebook. Na ninazidi kuomba, yani tunapotoka sisi mahali hapa pia msisahau kuwasaidia hata walemavu wengine katika hii Ajira. Na kitu chengine ambacho ningependa kuwashukuru zaidi ni ile pesa ambayo nimeipata kupitia Ajira itanisaidia mahali pakubwa kufungua biashara zangu, na naamini nitakapofungua biashara nitazifanya katika kupitia mitandao. So Mungu azidi kuwabariki watu wa Ajira pamoja na Tunaweza kupitia Madam Lucy, director wetu Charity, na pia founder wetu Madam Rizi. Hao wote sitawasahau kwa kutendea wema waliotutendea kupitia Ajira. Ni hayo tu, barikiwe sana.
Kwa majina naitwa Riziki. Nashukuru sana kwa kuwa hapa Tunaweza. Mambo ya Ajira Digital niliyajulia through rafiki yangu, alikuwa amekuja kusoma hapa cohort 1, ndio akanielezea kuhusu hiyo mambo ya Ajira, na nashukuru kwa kupata hii nafasi. Mwanzo nawashukuru sana Tunaweza kwa sababu nilitamani sana hii nafasi niipate na ilikuwa ni ngumu sana kuipata, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alinisaidia nikapata hii nafasi. Kupitia Tunaweza kunichagua, naona wamenifanyia malengo yangu yakatimia, kwa sababu nilikuwa nina ndoto sana ya kufanya mambo yangu mengi, lakini nilikuwa sijakuwa vizuri kupata hiyo kama capital kwenda kuanzisha kama biashara hivi. Sasa nilikuwa najiuliza nitafanya nini. Kusema kweli hata kwenda kupata maloni si rahisi hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukubaliwa na Tunaweza, na kupitia Tunaweza na kwa ujumla na ni nini Ajira Digital wametusaidia sana watu wa Ajira kwa kuwasaidia watu wa nini wa Tunaweza kutuchukua sisi walemavu, ingawaje ni ngumu sana walemavu kuchukuliwa na kusaidika. Na mimi nashukuru kwa hiyo nafasi na nimejifunza mengi. Hata saa hii kazi yenye ambayo nitaenda kufanya, nashukuru nimeweza kujifundisha kazi za digital, kufanya vitu za nini za online. Nitaenda kufungua biashara yangu, na sana sana nimeona kwamba ni vizuri sana hiyo nini Ajira venye wametufundisha, kwa sababu leo hii nina uwezo wa kwenda kufanya biashara bila kuweka mlango mahali popote pale. Ninaweza fungua tu biashara yangu na nikauza vitu vyangu online. So ninashukuru sana kwa hiyo Ajira plus na ni nini Tunaweza. Na kwa kweli niliona kwamba miezi labda itakuwa ni mingi sana, lakini nimeona imekuwa kidogo, na hata saa hii naona imefikia tamati, na nimejiekea pesa kiasi ya kuwa nitaenda nifungue biashara yangu kubwa, na zile ndoto zangu zenye ambazo nilikuwa nazifikiria kuenda kufanya naona zimetimia. Nashukuru sana kwa sababu mimi ni mlemavu na walemavu wengi kupata hii nafasi inakuwa ni ngumu, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo nafasi, kwa sababu wengi wako mabarabarani wanaomba, utapata watu wanateseka sana walemavu, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi. Mimi nitakuwa miongoni mwa wale wenye ambao wamefanikiwa kufanya biashara zao na hata kujisaidia kuweza kusaidia wenzangu wenye ambao ile ujuzi yenye nimepata nitaweza kusaidia pia wenzangu waweze nao kufanya nini, kujishughulisha na maisha kuliko kukaa pale barabarani.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana na nashukuru Tunaweza, na washukuru sana watu wa Ajira, na ikiwezekana watu wa Ajira ningewaomba wasiwaache Tunaweza, wakaweze kuwaendelea kuwashika mkono ili waweze kusaidia wenzetu na wengine zaidi, ili watu waweze kutoka pale mabarabarani waweze kufanya biashara zao wenyewe. Mimi yangu ni hayo na nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.